Sasa na sisi tunajua, na mimi naambia kila mtu anajua, anayetaka kuyasema asotaka kuyasema, anajua kwamba nchi yetu hii inayoitwa Zanzibar iko shimoni, iko katikati ya shimo, imebakia kidogo tu, na tusiposimama tukasema hili hatulitaki, hili tunalitaka kwa nchi yetu, ndio hii utakuja kusimamiwa. Maana leo umesimamiwa, hata usizungumze katika nchi yako, kuzungumza yako mjini kwako. Sasa kesho mtajua nyinyi kitakachotokea, kwa sababu amri hii ya kwamba tusizungumze katika nchi yetu, mambo yetu, mijini kwetu, hii haikutoka Zanzibar. Au hamjui hivyo? Amri hii haikutoka Zanzibar, haipo katika sheria zetu, haipo katika vitabu vya nchi yetu wala katiba ya nchi yetu. Hii imetoka huko ilikotoka, lakini leo ndio imekuwa ni sheria kuliko hizo sheria za nchi yetu. Tumenafahamiana jamani? Kuna watu wanataka hapa tusifanye mkutano kwa kisingizio kwamba huu ni mkutano wa hadhara labda. Jamani, watu hawajui mkutano wa hadhara unakaa vipi? Naam, tumekaa tumejibanza hapa, unasema huu mkutano wa hadhara. Sasa hii ni dalili kwamba tuko pabaya. Kwa hivyo niwakumbushe ndugu zangu kwamba tunachokitafuta katika harakati hizi, hatutafuti kumdhulumu mtu wala kumuonea mtu, lakini tunachotafuta ni haki zinazoambatana na nchi yetu na watu wa nchi hii kwa faida yetu na hao wanaotupinga, lakini faida kwa hao watoto ambao ni jukumu letu pia na vizazi vinavyokuja. Siku zote naomba kwamba hili tulikumbuke sana, tusijione sisi, tuwaone na wengine ambao tunawakilisha, ama kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini naomba siku zote pia tukumbuke kwamba haya tunayoyapigania tunayapigania kwa hawa wadogo wadogo wote hawa tunawaona hapa, ambao ndio wengi kuliko sisi. Tunawatakia hawa maisha yao yawe mazuri, tunawatakia hawa wasije wakanyang'anywa nchi yao. Tunajua hadhi ya nchi yetu, tunajua utukufu wa nchi yetu, lakini hata isingekuwa na chochote, lakini kwamba tuna haki kwa nchi yetu, basi hiyo ni wajibu kuipigania. Na kupigania haki ya nchi yako basi ni katika ibada.